U mzima na afya yako ni njema kabisa. Hii unayoitazama ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas. Hivi sasa nitakusomea habari ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti mawili, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, ili kuweza kufahamu habari zipi ambazo hii leo zimeandikwa na vitu gani hasa vimeguswa. Nianze na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa kwa leo imeandikwa Corona. Waziri Mkuu afunga vyuo vikuu na kati, aagiza usafiri wa mabasi kudhibitiwa. Isabela awaomba radhi wa Tanzania, lakini pia Mufti aagiza madrasa zote nchini kufungwa. Hiyo yote ni kutokana na corona. Habari nyingine, msajili abaini madudu hesabu vyama vya siasa, lakini pia TTCL yafanikisha mkutano SADC kwa video. Ni katika ukurasa wa mbele. Hayo ndio ambayo hii leo yamejiri. Kwa kina utaweza kufahamu ukipata nakala ya gazeti la HabariLeo. Upande wa ukurasa wa michezo wa gazeti hili, ligi kuchezwa bila mashabiki, lakini pia wachezaji Yanga wapewa mazoezi binafsi na vyama michezo vyatekeleza agizo, na Mane atoa milioni 113 kupambana na corona. Hilo ni gazeti la HabariLeo. Upande wa gazeti la Daily News, mapambano dhidi ya corona yanaendelea, serikali yafunga vyuo na mkazo waelekezwa kwenye vyombo vya usafiri kuzuia usambaaji. Nchi wanachama SADC waridhia biashara huria, lakini pia mgonjwa wa kwanza wa corona atoa neno. Ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Daily News. Upande wa michezo, ligi kurejea bila mashabiki, lakini pia chama cha cricket njia panda kufuzu kombe la dunia, na Bluefins mabingwa wa kuogelea. Ni katika ukurasa wa michezo gazeti la Daily News, na ndivyo ambavyo nahitimisha kusomea taarifa ambazo zimeandikwa leo na magazeti ya Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Mimi ni Brown Jonas, endelea kuhakikisha unachukua hatua zote za kujikinga na ugonjwa wa corona. Asante na siku njema.